Wananchi Young Africans mara baada ya kumtandika Mashujaa FC mabao 5-0. Kinachofuata ni jijini Mwanza ambapo watakuwa ugenini dhidi ya Pamba Jiji FC. Kubwa zaidi ni mambo ambayo yanaendelea kuzungumzika kwa muda mrefu hivi sasa. Tunafahamu ya kwamba Pamba ni moja kati ya timu ambazo zinadhaminiwa na GSM na kumekuwa na maneno mengi yakizungumzwa kuhusiana na masuala haya ambayo yanaendelea, jambo la kwamba kuna shida katika udhamini ambao unaendelea kati ya GSM na timu ambazo zinadhamini. Watu wanaona kama kuna vitu vinavyofanyika kama havina usawa katika timu hizo, kisa tu zinadhaminiwa na GSM. Upangaji wa matokeo ukizungumzwa kwa kiasi kikubwa, watu wengi wanaona kwamba ushindani ambao unaonyeshwa na timu hizi ambazo zinadhaminiwa na GSM wakikutana na Yanga sio ule ushindani ambao unatakiwa kuonekana. Kumekuwa kuna maneno mengi, kila mmoja akizungumza la kwake kuhusiana na hili, limekuwa likizua mazungumzo mengi, lakini Pamba Jiji FC wamezungumza leo na wamesema kwao hakuna utawi kati yao na Young Africans, na wao kama Pamba wamejiandaa kuelekea mchezo wao dhidi ya Young Africans siku ya Ijumaa ambao utapigwa katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Lakini mengi yameendelea kuibuka. Tayari kuna kiongozi wa Pamba Jiji ambaye alikwisha kujiweka wazi kwamba yeye ni shabiki kindakindaki wa Young Africans na huwa anakaa pembeni pale ambapo Pamba inakuja kukipiga dhidi ya Young Africans ili kuepusha maneno mengi kuweza kuzungumzwa, kitu ambacho watu wengine wanaona kama sio sawa namna ambavyo kimeendelea. Tuambie maoni yako na wewe kwa hiki ambacho kinaendelea kuzungumzwa mara kwa mara, udhamini wa GSM kuonekana kuwa tatizo licha kwa sababu tu amedhamini vilabu takriban 6 ama 7 kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Tuambie maoni yako, lakini kubwa tu zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.